Mbinu ya 20. Mambo mawili ya msingi ya kufanya ndoto yako inapoanza kupotea. Mwigizaji maarufu wa Marekani Steve Harvey aliwahi kuwa analala ndani ya gari aina ya Ford Tempo kuanzia mwaka 1976 hadi miaka ya 80. Hii ilikuwa mara baada ya kutumia kila alichonacho kujaribu kutangaza kazi yake ya uchekeshaji bila mafanikio. Kwa maneno yake anasema pesa ilimuishia na hakuwa na kitu chochote cha kumfariji, ila aliamua kuendelea kuiamini ndoto yake. Na kwa sababu aliendelea kuiamini ndoto yake, maisha yake yalibadilika na leo amefanikiwa sana katika fani yake na kifedha pia, na ni tajiri mkubwa. Ni rahisi kuiamini ndoto yako wakati kila kitu kinaenda vizuri. Kama biashara yako inafanya vizuri, kama kazini kwako mambo yako sawa, kama malengo yako yanatimia kila siku, kama unapata msaada kwa kile unayemuomba, au kama afya yako iko salama. Ni rahisi sana kuiamini ndoto yako na kuamini kuwa utafanikiwa bila shaka. Hata hivyo, maana halisi ya kuwa na imani juu ya ndoto yako ni pale mazingira yanapokuzunguka yanapoonyesha kuwa hautafanikiwa kirahisi. Ni pale watu wako wa karibu sana uliowategemea wawe ndio wa kwanza kukutia moyo, wanakuwa ni wa kwanza kukatisha tamaa na kukuacha peke yako. Imani juu ya ndoto yako ni muhimu pale ambapo kila ulichowahi kujaribu hakijafanikiwa. Ni kama umetumia kila ulichonacho lakini hakuna matokeo uliyoyapata. Hapo ndipo unapohitaji kuiamini ndoto yako. Swali la muhimu ni je, unaweza kwenda hatua ngapi mbele katikati ya mazingira ya kukatisha tamaa na kukosa msaada? Je, uko tayari kuendelea mbele huku ukiendelea kuugulia maumivu kwa sababu tu unakusudia kuitimiza ndoto yako? Kuna mambo mawili ya muhimu ya kuyafahamu kuhusiana na uwezo wako wa kufikia kilele cha ndoto yako. Jambo la kwanza, kuna wakati utapita katika giza nene. Katikati ya siku unayoanza kuiamini ndoto yako na siku utakapoitimiza, kutakuwa na nyakati nyingi sana utakazojaribiwa kuishia njiani. Ni nyakati ambazo kutakuwa na kila sababu unaweza kuitumia ili kuachana kile unachokiamini. Huu ni ule wakati ambao ndani yako bado unaendelea kukipenda unachokitafuta, ila mazingira unaona kabisa hayaendani na ndoto yako. Ni sawa na kusema hata kama ukikata tamaa, kila mtu atakuelewa, kwani mambo yamekwisha kuwa magumu sana. Ningependa kukumbusha kuwa kila aliyefanikiwa aliweza kuishinda hali hii. Usikubali kuiacha ndoto yako kwa mazingira namna hiyo. Hakuna aliyefanikiwa bila kuishinda hali iliyomfikisha kukata tamaa. Jambo la pili ni kwamba jilazimishe kupiga hatua. Ni kweli unakuwa ni wakati wa kuumiza na kukatisha tamaa. Wakati mwingine utatamani kulala tu na kujifungia ndani. Wakati mwingine utatamani usionane na watu kabisa, kwani hautajisikia vizuri nafsini mwako. Kuna wakati utahisi kama kila mtu anakucheka kwa kushindwa kwako. Wakati mwingine utasikia kujutia maisha na maamuzi ya nyuma uliyofanya, na wakati mwingine utaona kama vile thamani ya maisha yako imepotea kabisa na unaweza kutamani hata kujiua. Hizi ni nyakati halisi ambazo ukweli ni kuwa hutatamani kufanya chochote kile. Kuna wengine si rahisi kuwagundua wanapopita katika hali hii. Huwa wanajiwekea tabasamu ya bandia, lakini ndani wanapitia maumivu makali na hali ya kukata tamaa. Unatakiwa kujua kuwa katika kila hali ya namna hii kuna hatua ndogo unaweza kuichukua. Inaweza kuwa ni hatua ya kumtafuta rafiki yako wa karibu unayemwamini na kumweleza hali halisi. Inaweza kuwa ni hatua ya kuamua kuacha kujifungia ndani na kuanza kutembea kukutana na watu. Inaweza kuwa ni hatua ya kujiambia nafsini mwako imetosha sasa, na ukaanza kuinuka upya. Inaweza kuwa ni hatua ya kuamua kufuta machozi na kuwa na tumaini jipya. Usiangalie magumu yanayokuzunguka na changamoto unazokutana nazo leo. Angalia ndoto yako. Ndoto yako inakuita. Ndoto yako itatimia. Ndoto yako inawezekana. Kumbuka jinsi ulivyokuwa unaiamini hapo mwanzoni. Unaweza kuiamini tena kwa kiwango kile kile. Bila kujali leo unalala wapi, una shilingi ngapi katika akaunti yako, una kazi ama hauna kazi. Jambo la msingi, uwe kama Steve Harvey. Endelea kuiamini ndoto yako katikati ya mazingira yanayokatisha tamaa. See you at the top.